Ni dhahiri kuwa mazoezi yana nafasi kubwa katika kuimarisha afya zetu, kwani tafiti nyingi zimeonyesha kuwa mazoezi yana uwezo mkubwa wa kupunguza hatari ya kupatwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile kisukari, shinikizo la damu na magonjwa ya moyo. Takwimu zinaonyesha kuwa kuna ongezeko kubwa la maradhi haya na hivyo zinahitajika juhudi za makusudi kuepukana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Takwimu zinaonyesha kuwa ufanyaji wa mazoezi na kuishughulisha miili yetu umeshuka kutoka asilimia 52 mwaka 2011 hadi kufikia asilimia 33 mwaka 2023. Kwa upande wa magonjwa ni kama ifuatavyo. Ugonjwa wa kisukari umepanda kutoka asilimia 3.8 mwaka 2011 hadi asilimia 7.5 mwaka wa 2023. Ugonjwa wa shinikizo la damu umepanda kutoka asilimia 33 mwaka 2011 hadi asilimia 43 mwaka 2023. Uzito na unene wa miili yetu imepanda kufikia asilimia 43.4 mwaka 2023 kutoka asilimia 36.6 kwa mwaka wa 2011. Matumizi ya tumbaku ikiwemo uvutaji wa sigara umepanda kutoka asilimia 7.3 kwa mwaka 2011 hadi kufikia asilimia 10.3 kwa mwaka wa 2023. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba dalili ni mbaya, kwani tusipoishughulisha miili yetu inayopelekea kuongezeka kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza na kuzorotesha jitihada zetu za maendeleo na kutumia gharama kubwa kwa ajili ya matibabu.